Karibu AJEFarms, mashamba yanayotembea. Tembea nasi katika safari zetu nchi nzima ili kuwafikia wakulima, wafugaji, watunga sera, wanunuzi na wachakataji wa mazao ya kilimo na mifugo.
Katika safari zetu za mashamba yanayotembea, tutatembelea wilaya kwa wilaya, kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, kitongoji kwa kitongoji na kuwafikia mamilioni ya wakulima na wafugaji.
Katika safari zetu zote tutaambatana na wataalamu wetu waliobobea katika kilimo na ufugaji.
Lengo kuu likiwa ni kujifunza na kufundishana juu ya fursa lukuki zinazopatikana mijini na vijijini.
Katika safari zetu zote zisizokuwa na kikomo, tutakutana na viongozi na watunga sera ili kujadiliana nao na kujenga daraja kati ya serikali, masoko, wakulima, wafugaji na wadau wengine wa maendeleo. Tembea nasi mashambani nchini kote kila tutapoenda kwa kupitia simu yako ya kiganjani. Ili kutembea nasi, hakikisha una subscribe katika channel yetu ya YouTube ya AJEFarms Mashamba Yanayotembea. Ukisha subscribe katika akaunti yetu ya YouTube ya AJEFarms Mashamba Yanayotembea, hakikisha una comment sasa hivi kwa kuandika namba yako ya simu, nasi tutakuunganisha katika grupu yetu ya WhatsApp bila malipo yoyote. Na katika grupu hiyo utapata nafasi ya kuungana nasi katika masomo endelevu masaa 24 ambapo tutaweza kuchat na kubadilishana mawazo juu ya fursa mbalimbali za kilimo na ufugaji. Habari za wakati huu, karibu katika programu zetu za AJEFarms Mashamba Yanayotembea, na kama tulivyokuahidi siku zote kwamba kupitia programu yetu ya AJEFarms Mashamba Yanayotembea tutaweza kuwaunganisha wakulima, wafugaji, masoko, wachakataji wa mazao, watunga sera na wadau mbalimbali wa maendeleo. Na siku ya leo imekuwa siku ya bahati, tumeweza kukutana na timu ya uongozi kutoka ofisi ya wilaya ya Chato, ambapo mazungumzo yetu yalijikita katika kuangalia namna ya kuunganisha nguvu kati ya sekta binafsi na serikali ili kuleta maendeleo katika jamii zetu na hasa za vijijini. Na katika mazungumzo yetu ya siku ya leo tumeweza kubaini mambo mbalimbali, changamoto mbalimbali na namna ya kukwamua zile changamoto. Na haya ndiyo alikuwa mazungumzo yetu.
Lazima kufanyike kazi ya ziada.
Ni sawa.
Moja ni kumobilize, lakini la pili ni kuintroduce. Una mobilize alafu una introduce kile ambacho wewe unakitaka kulingana na maelekezo ya soko ulilo nalo, ili sasa uone namna ambavyo wale wakulima wana accept.
Ndio. Ni sawa sawa, ni sawa. Ni sawa.
From there unatoa condition ambazo zinatakiwa kuwa fulfilled ili kuweza kuzalisha kwa need ya soko, sababu soko lina mahitaji yake, sio kila ndizi inaweza ikapelekwa sokoni.
Ni sawa. Hapana. Kwa mfano sisi tulitakiwa Cavendish kuna sawa sawa.
Kuna size, kuna nini, kuna vitu vingi tu.
Ni sawa, ni sawa.
Kwa hiyo sasa lazima hilo walijue, lakini pia tuone ili kwenda kwenye kitu sahihi lazima pia kushirikisha extension officers.
Ni sawa. Ni sawa.
Maybe mnaweza mkawa na wataalamu wenu, au labda yule wakati mwingine wale wanunuzi wanakuwa na watu wao ambao wanakwenda kwa condition zao, lakini maeneo mengi ninayoona bado wakija wanashirikiana na wataalamu wa kilimo wa maeneo husika.
Ni sawa. Ni sawa.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinatakiwa sasa ili viweze kujulikana na kufanyika vizuri, we have to sit, lazima tukae tutengeneze mpango kazi, wakati gani unaenda kwa ajili ya mobilization, wakati gani unaenda kwa ajili ya introduction, wakati gani unaenda sasa kwa conditioning na vitu kama hivyo.
Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa.
Alafu sasa unakuta sasa una group la watu hawa kwa ajili ya mazao haya na watu hawa kwa ajili ya, maana ukitaka ufanikiwe lazima uanze nao from the grassroots.
Ni sawa. Waje mazao. Sawa sawa.
Ukija umeshaotesha miche imekuwa inatakiwa kwenda shambani, you don't have people, ni useless.
Ni sawa. Ni sawa.
Sio, umenielewa?
Ndio.
Kwa hivi ni vitu ambavyo vinatakiwa vianze mapema. Mimi kwa upande wangu, huo ndio ushauri.
Ni sawa. Nashukuru.
Kama hiyo kitu ipo, tukae kama Kama wamoja, tuone tutengeneze mpango kazi na namna ya kuuendea tukishirikisha na viongozi wetu wa ngazi ya kata na vitongoji.
Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa.
Then sisi tutaenda. Hayo mengine sasa ni ya Bushaija.
Asante. Kwanza tufahamiana vizuri mwanzoni.
Ni sawa.
Huyo anaitwa Mr. Salim Msuya, yeye ndio mkuu wa idara ya kilimo, umwagiliaji na ushirika wilaya ya Chato.
Ni sawa.
Huyu bwana yeye ni Bwana Joseph Nyamko, ndio mratibu na msajili wa vikundi. Mimi Bushaija hapa ndio mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii, pia nahusika na process nzima ya registration na operation ya vikundi.
Nashukuru. Ni sawa.
Sasa mimi mlivyopokea maombi yenu ya registration, niliwaambia kwamba hatuwezi kuendelea mpaka kwanza tuwasiliane na idara husika kwa misingi ya technical know-how, lakini pia kuna mambo ambayo nilisema kwanza tujiridhishe nayo.
Ndio. Ni sawa.
Kwanza, je, nyinyi mnaotaka kusajili kama kikundi hapa mmekuja kama branch ya kampuni iliyo somewhere au ni kikundi tu ambacho kinaanza ambacho hakikuwahi kuwa na branch au kuwa kwenye mfumo wa kampuni yoyote?
Nashukuru sana afisa maendeleo. Kuna hapa tuko taasisi mbili. Taasisi ya kwanza ni kampuni, ni AJE Farms, mashamba tumeshajiita mashamba yanayotembea, kwa mantiki kwamba tunazalisha bidhaa na hatukai pale shambani, tunazitembeza na service zetu zote za shambani tunazifikisha mahali popote, lakini tunauza miche, matunda yenyewe, bidhaa mbalimbali, huduma zile za ugani, tunafikia wakulima kule mashambani.
Mnauza miche.
Ndio maana falsafa yetu ya mashamba yanayotembea. Lakini nje na hapo AJE Farms, tuko na AJE Farms tulitangulia na tulikuja wilayani, tulileta barua, ndio bila yani kama ile hatukufanya kuomba kikao, lakini tulileta barua ya kujitambulisha.
Hiyo barua niliona, ndio maana najua kinachoitwa mobile farm.
Mobile Farms,
Na ilivyoelekezwa na mimi nikapita njia hii nikaona nikajua ile barua ilichokuwa inasema ndio hicho.
ndio hawa, sawa
Lakini pia niliwasiliana na afisa kilimo hapa kwamba nimepata barua inayosema hivi na hivi.
sawa,
Have you come across such a people? Akasema yes, wako hapa. Kwa hiyo nikawa nimeelewa kwa in short kwa namna hiyo.
sawa. Sasa kwa hiyo AJE Farms tulitangulia, lakini AJE Farms tukitokea hasa makao yetu, address ya kudumu ni Bukoba, Kagera, ndio tulianzia shughuli zetu. Sasa katika historia kidogo, tumekuwa tukija kununua mifugo, yaani tunanunua mifugo tunapeleka Bukoba tunauza. Kwa hiyo tumekuwa na partners huku wakulima wengi, tukaona mbona kama huku watu wako wameamka sana kufuga na kuliko pengine hata Bukoba. Kwa hiyo tukasema acha tuanzishe, maana wanafuga wanakanga, wana kuku, wana nini, lakini hawana masoko. Kwa tukasema acha hapa ni potential, tuje tuanzishe kituo hapa kama branch ya Bukoba ya AJE Farms kutoka Bukoba. Sasa upande tulipofika hapa pia tukaona pia kuna demand, kuna wakulima wanakuja wanakuuza. Tukasema njia ya kumfuata mkulima kwa kumstukiza, leo tuna oda ya kanga labda 100, tunaenda kwa wakulima tunaanza tuna haha sana kwanza kutafuta mtu ambaye hujui yuko wapi. Kwa hiyo tukasema tuunde kikundi ambacho ni cha
Mengi sana ya kusema, lakini isipokuwa ili tuende pamoja pale mtakapokuwa mmealika wale watu kwa ajili ya kuwapa elimu pamoja na kuhamasisha kwa ajili ya kujiunga, kama kuna nafasi ni vizuri mkatuita ili tukaona namna ya kusaidia pia.
sawa. Sawa. Tumefanya mara moja kikao hicho, tumeita bacha kwanza. Huyu hapa ni tumesema ni Mzee Claver Celestine, yeye ndiye msimamizi, ni afisa mtendaji mstaafu wa eneo hili. Kwa hiyo ameanza kumobilize watu na tulishakaa kikao cha kwanza kujaribu kumobilize na bado tuko naendelea kumobilize, na siku ya Jumatatu kama mtaweza kufika na kujionea yale pengine tunataka tufanye, tulikuwa tunatafuta field representatives, yani kwamba kila kijiji tupate mwakilishi mmoja, yani kila kijiji pawe na mtu mmoja.
Ambaye atakuwa anawakilisha, anaweza kufuatilia watu kwenye kata hii, na huko baadaye basi tunaweza tuka scale up tukaenda nje ya kata hii.
Kila kijiji kwenye kata hii. Kwenye kata hii.
Kwa hiyo ina maana kuanzia Jumatatu tuna mafunzo ya kuwawezesha na kuwaelekeza, kwa sababu wale inabidi tuingie nao mikataba au wa field representative, anafanya kazi gani, majukumu gani, atafanya nini, ili sasa kuanzia hapo wale field representatives wao watakuwa kama vile mabalozi ambao wanasemea habari ya TAVEA. Iwe rahisi sasa kwa yule ambaye iko kijiji fulani cha mbali, anaweza kaenda tu pale anataka achukua fomu au akamwelekeza kitu fulani, na ikiwezekana tuna zile huduma za nasari zile, yani kwamba vitalu vile vya miche vitu gani, inaweza ikajengwa hata huko kijijini, mwananchi akachukua miche kutoka eneo la jirani. Kwa hiyo tumeshaanza, labda tuwaombeni katika nyinyi, labda kwa sababu mko na majukumu mengi, ikiwezekana Jumatatu hatakiwezekana kupatikana labda afisa mmoja akaja pengine akashuhudia kile ambacho tutakuwa na mafunzo yenyewe, na kwa sababu pia tutakuwa na wadau na third party, tutakuwa samahani kidogo, tutakuwa na third party, tutakuwa na AgriCycle, wale ambao tayari ambao tumeingia nao partnership ya kununua yale watakao wanaonunua yale mazao, anakuja food safety wao, lakini pia na feed officer wao. Kwa hiyo tutafanya mafunzo kwa field representative karibu 15.
Ya mita maana.
Ni sawa. Tunashukuru kwa hiyo ushauri huo na tutaufanyia kazi.
Ofisi iko tuione twende.
Iko ni sawa.
Mna miche sasa hapa.
Tunayo miche baadhi tumeanza sasa mheshimiwa. Tulikuwa hii miche tuliingia ubia na ASA. Sasa wale Agricultural Seed Agency.
Seed Agency Morogoro.
Hii ni TANERA. Naona kwenye taarifa habari wamekuwa wakizungumzia sana kilimo cha michikichi. Na kwa hiyo kwa sababu walituona kwamba tunaweza pia tuna mobilize, kwa hiyo tuliingia ile partnership ya kusambaza hii miche kwa bei punguzo ili wananchi waweze kuzalisha mchikichi na tupate mafuta sustainably nchini. Kwa hiyo hii ni miche ambayo tumeleta hapa pia kujaribu kusambaza huko Chato na tuleta miche 1000.
Mlileta mingapi? So far mmesambaza mingapi?
Tumesambaza miche karibu 600 na
Bei gani mche mmoja?
tunauza shilingi 3,500.
Hali ya udongo inaruhusu.
Ndio tu sasa tunatizama, maana tumeileta kama majaribio, lakini pia hiyo shamba tunasema tumeanzisha pale, hii tunayo tumeipanda, tunaitaka tuangalie inawezaje, lakini tumeangalia kwa muda mfupi tuliokaa nayo, kwanza tumeona ina sustain hali ya ukame, imefanya vizuri sana, imeweza kukaa huo muda.
Ndio mnafanya research.
Kwa kama mtu jirani tunaweza pia kupatia mkapeleka majirani, kama mtaweza kubeba au tutabebea siku nyingine. Na miche mingine tulikuwa na parachichi hasi. Lakini hasa tuna mradi mkubwa pia tulipata fund kutoka Melinda Gates Foundation. Kuna mradi unaitwa Rapid Project. Wale walitusaidia kuzalisha, tunaanzisha zile macro propagators na kusambaza miche ya migomba. Wao walitufund upande wa migomba. Kwa hiyo tumeanza nao pilot mwaka 2020 na sasa hivi tuko kwenye scale up phase ya hiyo. Kwa hiyo kitu kikubwa sana tutakachokijenga kule ni uzalishaji wa miche ya migomba kwa njia ya macro propagation. Ndio kitu ambacho tulikuwa tunafikiria kukifanya kwa upande ule.
Hii nini?
Hii ni miche ya migomba, hii ni miembe. Ndio tulisafisha kutoka huko Morogoro ikakuta huko nyingine ikaharibika kama hivyo labda nilizungumzia kwamba ilinyauka njiani.
Kuna principle za kusafirisha miche ambayo imefanyiwa grafting au imefanyiwa budding.
Okay.
Ukisafirisha katika mazingira ya kuexpose kwenye upepo, so long as you are walking, unatafuta balaa.
Basi hapo
Inatakiwa mmea kama mche kama huu ambao umefanyiwa budding kama huu, unapousafirisha kwanza uhakikishe kwamba haupigwi na upepo ule wa gari. Kwa maanake kama ni gari lazima iwe box board, au kama ni gari hizi za kawaida basi ziwe na turubai ambalo ni totally covered.
Okay. Okay.
Ukienda baada ya umbali fulani unaweza ukafungua kidogo wakati umepumzika, ili kuwe na hewa kidogo.
Na hewa.
Yani kinachotakiwa ni kwamba ukiangalia hii ni kwa sababu ya usafirishaji.
Usafirishaji ndio imetoka Bukoba hii.
Hii hapa. Hii ni usafirishaji. Kwa hiyo ilikuwa inapigwa sana na upepo. Na unajua upepo wa kutoka hapa mpaka Mganza kwa gari ambayo inasafiri tu hata speed ya 80 km, I mean 50 kilometers per hour. Hapa tuna Mganza.
Evapotranspiration ni kubwa sana kwenye mmea ambao uko kwenye kiriba tu kama hiki au kwenye kiriba kama hiki, maji yanatoka kwa haraka sana.
Ah, sawa. Okay, sawa. Yanatoka kwa spidi sawa.
Kwa hiyo utajikuta unaunguza mche, unaona mche umeungua, lakini maji yametoka kwa kasi kubwa sana.
Ni sawa.
Umenielewa?
Ndio kitu tukuta tulisafishia hiyo miembe kutoka Morogoro, tukasafisha na mipera mingi ilikufa.
Si unaona? Unaona hii ni sababu ya usafishaji, wala sio ugonjwa wala nini.
Ni sawa.
Ilishambuliwa baada ya kuwa maji yalitoka mengi sana.
Hamuwezi kuandaa wenyewe bila kutoa mbali.
Kwa wakati mwingine huwa tuna partners pia Arusha, Morogoro na maeneo mengine. Kuna wakati mwingine tunapata either aina hiyo aliyotaka mteja hatuna. Kwa hiyo tuna source. Kwa mfano pia tuna wale watu wa Arusha tunafanya nao miche ya tissue culture. Unaona wanaandaa kwa tissue culture. Mwingine anataka tu miche ya tissue culture.
Hii ni mipera.
Mipera.
Jamani,
Haya,
Sawa.
chapati
sasa
Sasa mnaweza mkachelewa, lakini hasa sehemu ambayo tunafanyia shughuli yetu, naomba tu kidogo mpate
tuingie kwenye ofisi ni hiyo
kule mwishoni.
kwenye jengo langu,
wamewapa kijiji. Huyu ndio mwenyekiti,
Kwenye jengo lako.
haiwezekani.
Kwenye jengo lako.
huyu anajua.
Unachukuaje jengo langu mimi?
Sasa hebu wewe unitafutia mamiche ya kwenda kufanya majaribu.
Maembe haya ni ya muda gani? Haya maembe ni ya muda gani?
Sawa, nataka nikutafutie.
Wewe,
Acha tupeleke.
Maembe ni ya muda gani? Yanachukua muda gani?